Which comes to the counties.
Shirikisho la kitaifa la waajiri FKE limeitaka serikali ya kitaifa kutilia maanani mapendekezo yake kwenye bajeti ya mwaka ujao wa kifedha wa mwaka 2025 na 2026. Akizungumza jijini Mombasa kwenye mkutano wa 64 wa shirikisho hilo tawi la Pwani, mkurugenzi mtendaji wa FKE Jacqueline Mugo amesema kwamba mapendekezo hayo yaliwasilishwa kupitia Wizara ya Fedha, miongoni mwao ikiwa ni kupunguzwa kwa kiwango ambacho wafanyakazi wamekuwa wakikatwa kwenye mishahara yao ili kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Jambo ambalo pia wanataka liangaziwe ni kuimarishwa kwa bima ya afya ya SHA ambayo pia imekuwa ikikumbwa na changamoto nyingi licha ya kwamba wafanyakazi wamekuwa wakikatwa asilimia 2.7 ya mishahara yao kugharamia bima hiyo.
So in our engagement with the CS Treasury, National Treasury, we had a whole raft of proposals that called upon a review of the tax regime. In particular, we highlighted the fact that employers are struggling to meet the demands of the Employment Act that employees take home 1/3 of their salaries as income. We looked at the total range of statutory deductions that have been reviewed or introduced and requested, one, that this be based on the basic pay as opposed to the consolidated pay, because we think that will alleviate the level of cash that is flowing out of people's payrolls.